Sikia mbiu, Yesu okoa, utangazeni kote, Yesu okoa.
Asema kwa hiyo tulichofanya, tukaamua kudili na wazazi wao. Anasema kwa tukatuma roho ya mafarakano. Kwa hiyo baba na mama wanagombana. Tena mnisikilize, ukitaka ujue ugomvi huu ni wa design, ni wa kiroho au ni wa kawaida. Kuna maugomvi ni ya kawaida ya ndoa, kuna maugomvi sio ya kawaida. Ugomvi wao unasubiria tu wakati wanakaribia na kuomba. Ndio wanaanza kugombana. Na wanagombania vitu ambavyo hata havina mbolea. Chumvi leo ilikuwa nyingi sana kwenye upande wa sukuma wiki. Unasikia mama anajibu anasema, kwani siku zote nakulisha ambayo imezidi, si ni leo tu, nayo si uvumilie. Mzee naye anajibu, wewe mama umekuwaje siku hizi? Mbona huombi msamaha? Niombe msamaha kwa nimefanya makusudi. Kwa hiyo inaanza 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 mpaka sasa hata wimbo kuimba wimbo wa Kristo hamwezi kuimba tena. Lesoni hamwezi kusoma tena. Mwisho sema kila mmoja akalale kivyake. Wanasema tukaleta roho mafarakano, wazazi wakagombana, na baadaye unajua walikuja kuuliza, wakagundua wazazi walioulizwa baadaye wanasema ni kweli kila jioni kulikuwa na ugomvi usio wa kawaida. Hao vijana wanasema, huyu kijana mmoja anasema, lakini bado tukashindwa kumuingiza huyu mtoto wangu. Tukajiuliza kwa nini? Asema tulikuja kugundua pamoja na kwamba wanagombana, mama yake alikuwa anaingia chooni anajifungia, anaomba. Ndio sababu wanawaambia Wakristo, mnitazame hapa. Hii habari ya kujipangia maombi kwamba mpaka uvae dera, hujakumbwa na tatizo. Ukibanwa vilivyo, utapigia maombi pale pale kwenye shuka yako pale. Utajikuta tu shuka yako hiyo yote unaikusanya, unapiga magoti unaomba. Hebu piga picha, Mungu anasikia maombi ya mtu anayeomba akiwa wapi? Na bado mtoto wake kule akawa salama. Haleluya. Wazazi, msiache kuwaombea watoto wenu. Na katika maombi ambayo nawasihi msiache kuomba ni kwamba Roho Mtakatifu awafundishe. Roho Mtakatifu awathibitishie dhambi ni nini. Kwa sababu ulimwengu unawalisha kitu kingine kabisa. Unaweza ukasema kwangu hawaangalii TV. Kaangalie vizuri, takwimu zinaonyesha watu wengi leo hawaangalii TV. Watu wamehamia kwenye simu za mkononi. Unafikiri kwa nini tulianzisha Mahubiri TV? Hatukuanzisha kwa ajili ya kutafuta popularity. Issue sio kwamba watu wafahamu kuna mchungaji Mbaga. Mimi si lolote chochote. Mungu akinipa miaka mingi sana atanipa 110. Lakini kanisa lake linadumu. Na yeye anadumu. Kilichonisukuma cha kwanza kuanzisha online TV ilikuwa ni hii. Niligundua YouTube imejaa upuzi mwingi. Mwingi umejaa huko, watu wanaangalia. Na mwingine unakuja hata bila kutaka. Ukifungua tu hivi linakuja huku. Hasa na wewe ni mtu. Mwisho unasema ngoja nibonyeze tu mara moja tu. Mna habari kwenye YouTube mpaka wanafundishwa kutengeneza silaha. Kila kitu kimomo. Kila kitu. Vitu vya hatari vimewekwa huko. Mwisho nikasema Mungu, tutafanyaje? Nilipokuja kuangalia nikakuta mahubiri mengi yaliyopo kwenye YouTube ni Kiingereza. Nikasema sana na watu wangu hawajui Kiingereza. Nao itakuwaje? Mara ya kwanza tulianzisha Mahubiri TV ikiwa inaitwa Mahubiri Mbaga. Nikaja kuiedit nikasema hivi, hiki kitu ni cha kwangu au ni cha Mungu? Kama ni cha Mungu jina langu litoke, ili watakapokuja hata wengine kiendelee. Nikatoa Nikaweka Mahubiri Kiswahili TZ. Ikavuma, ikavuma, ikavuma. Baadaye nikasema lakini mbona nimeilimiti sana, imekuwa Tanzania wakati Kiswahili kimeenda Kongo, Kiswahili kipo Kenya, kiko kila mahali. Nikatoa ile TZ, nikasema tu iitwe Mahubiri TV basi. Mpaka leo. Lengo langu ilikuwa kuwapata vijana wanaotafuta neno na wanalikosa, wanapata vitu vya ajabu. Mungu atusaidie sana. Roho Mtakatifu atathibitisha dhambi ni nini, maana ulimwengu umepotosha. Mungu atusaidie. Namba 3, Roho Mtakatifu atamjaza muumini. Atamjaza muumini. Kama kuna chupa ya maji tupu au hata yenye maji, au kama kuna mtu mwenye chupa tu hapa niletee. Angalia hii chupa naitikisa ili uone maji yalipo. Umeona maji yalipo eh? Sawa. Sasa wewe hapo uliyeko hapo unaweza ukasema haya maji yako robo. Uko sawa? Na nikimwaga ya maji yakiisha utasema chupa iko tupu. Si ndio maana yake? Mtu yeyote mwanafizikia hawezi kukubali jibu lako. Nikimwaga haya maji ukasema kwamba hii chupa iko tupu, mwanafizikia anakuambia sio kweli. Chupa haiwezi kuwa tupu hata siku moja. Ni kwamba kama haina kimiminika itakuwa ina gesi. Haleluya. Nisikilize. Mwili wako hauwezi kukaa tupu. Kama hauna roho wa Mungu, una roho wa shetani. Hakuna neutral. Shika ndugu yangu. Ni kagumu haka lakini kameze. Yaani ni vitu viwili tu. Awepo roho wa Mungu au awepo wa nani? Maana mwili wako haujaumbwa kukaa tupu. Haujaumbwa hivyo. Lazima kimoja hapo kiwepo. Ndio sababu Mungu na shetani wote wawili wanaung'ang'ania mwili wako. Nisikilize. Katika ulimwengu huu tunaoishi sisi, roho ambaye Mungu ni roho, haleluya, na shetani pia ni nini? Hawa wawili hawawezi kufanya kitu chochote bila kutumia mwili wa mtu. Ndio sababu inabidi waingie ndani ya mtu ili wafanye kazi zao wanazotaka kuzifanya. Umemsikia huyu bwana hapa akitoa ushuhuda wake, anasema mambo nilikuwa nayafanya ilikuwa sio mimi. Ina maana ile roho ilikuwa iko ndani yake ndio inafanya yale matendo. Shetani haji kuloga, anatumia watu. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Na Mungu hawezi kuja hapa kwenye mimbari hii hapa akaanza kuwahubiria habari njema. Lazima ingie ndani ya Mbaga ndipo Mbaga aongee. Kwa hiyo nikiongea hapa unafikiri ni mimi, sio mimi, ni roho inayoongea ndani yangu. Ndio maana hata mimi ninakaa YouTube kama wewe, ninaangalia mahubiri haya haya, na mimi naangalia, na mimi nasema yes, hiyo nilikuwa silijui. Haleluya. Nakumbuka kuna siku mimi kuna sehemu nilirudia hubiri ambalo nimehubiri kabisa. Nilikuwa naenda kwenye YouTube pale narudia tena. Sasa hapo sijapaelewa vizuri hebu. Sasa ukinitazama, kwani anayeongea hapo nani? Sio mimi. Na mimi natumiwa. Haleluya. Hivi mimi nilivyokuja Jumamosi hapa, yule bwana mimi ningemjua? Hamna. Atasikia. Kwa sababu mwili wako hauwezi kukaa empty. Lazima kuna kitu kikae ambacho ni roho. Aidha roho wa Mungu au roho wa shetani. Wote wawili wanang'ang'ania wakae humo.
Unaweza ukaniuliza, mchungaji, kwa nini wewe hapo ulipo huvuti sigara na haijaandikwa kwenye Biblia kwamba usivute? Ni rahisi namna hii. Anayekaa ndani yangu anahitaji huu mwili uwe smart, wenye afya, ili akae sehemu nzuri. Wewe unafurahi ukaa kwenye jengo ambalo limetoboka, huko ndani umelala unamulikwa na mwezi? Hamna. Kwa nini nakwambia fanya kazi, lakini hakikisha unakuwa na muda wa kupumzika? Kwa nini? Mwili wako kuna ambaye anataka akae humo. Sasa hii ikusaidie, Roho Mtakatifu akusaidie ili uweze kuelewa hii sentence inayofuata hapa. Asilimia kubwa ya watumiaji wa madawa kulevya wanapagawa na pepo wachafu. Mpaka nilijiuliza kwa nini, kwa nini, kwa nini? Wengi hapo ni mahudumia, wengi sana. Heroin, cocaine, bangi. Unashangaa mkiomba hivi, baada ya hapo anakuambia mchungaji, kuna nguvu imenitoka. Nilikuja kugundua ya kwamba kumbe akili ya mwanadamu, ule mlango wa fahamu ya kiroho unaathiriwa na madawa ya kulevya. Kwa hiyo ukiathiriwa, shetani anapata upenyo wa kuingia kwa haraka. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 16. Yule msomaji anaweza kanisomea. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 fungu la 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya 3:16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
Ndio. Ninyi mmekuwa hekalu la Mungu
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Kwa hapo wewe ulipo hapo hivi ni nyumba, ni maskani. Haleluya. Mwisho namba 4, mengine nitamalizia kesho asubuhi kwenye ibada ya asubuhi. Roho Mtakatifu ni chanzo cha mafunuo, hekima na nguvu. Andika hii. Roho Mtakatifu ni chanzo cha mafunuo, hekima na nguvu. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 na la 11. Hebu nisomee ndugu yangu kama umeipata. Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 na la 11.
Wakorinto wa kwanza sura ya 2 fungu la 10 inasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Stop. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa digrii zetu.
Kwa Roho.
Ha?
Kwa Roho.
Kwa Kiingereza. Nitazame. Tuongee Kiswahili sasa. Anasema ninakula na kijiko. Ni Kiswahili sanifu hicho? Eh? Hamna. Ninakula kwa. Ina maana kijiko nakitumia kula. Anatufunulia kwa Roho. Kwa Roho Mtakatifu anatumiwa na Mungu kutupa mafunuo. Sasa unisikilize ninyi ambao mna darasa la shule ya Sabato mkisoma lesson. Acheni kubishana. Unashangaa watu wamebishana, wanavutana, wanavutana hapo. Kila mmoja ataka aonyeshe ubabe wa kuchambua Bible. Mafunuo ya Roho Mtakatifu yana utulivu. Haleluya. Na ndiye ambaye atakufunulia utaelewa andiko linasemaje. Na nikwambie na hili, hata mchungaji Mbaga akifundisha, mwinjilisti yeyote akifundisha, kama Roho wa Mungu hajakupatia mafunuo ya kuelewa neno, huwezi kuelewa. Utabakia tu unaangalia namna hii, unatazama hivi, mchungaji anafikiri unamuelewa, kumbe hata huelewi kinachoendelea duniani.
Unatoka hapo kwa bidii kabisa, jamani, vipi hapo Kirumba? Ai, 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 amekuja Pastor Mbaga hapo jamani. Ah, nahubiri nini? We, acha kabisa. Hebu nimegee kidogo. Wa, ungeenda mwenyewe. Tumesomewa na mafungu hapo kabisa. Nipe hata moja. Ah, sina kwambia wewe uje mwenyewe uje. Roho Mtakatifu anatupatia mafunuo. Endelea kidogo ndugu yangu.
Maana Roho huchunguza yote,
Roho huchunguza mangapi?
yote, hata mafumbo ya Mungu.
Yote. Ai, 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 ai. Hiyo ndio nataka watu waweze kuelewa kidogo hapa. Kuna vitu ni mafumbo ya nani? Roho anajua, na kwa upendo wake kuna saa anatumekea katika mafumbo ya Mungu, anatuletea. Haleluya. Ndio maana imani inakuwa siku hadi. Kuna kitu zamani ulikuwa umekishindwa, lakini Roho anakuwezesha, unaanza kukiweza. Kuna kitu zamani ulikuwa hukiamini, Roho Mtakatifu anakusaidia sasa unaanza kukiamini. Kuna kitu zamani ulikuwa unashindwa. Kwa mfano, nimetoa tu mifano. Kuna mtu mmoja alinitumia message baada ya kufundisha habari ya kuomba katika Roho, anasema, mchungaji, nifanyeje ili niombe kwa muda mrefu? Issue sio kuomba kwa muda mrefu. Issue ni kuomba katika Roho. Haleluya. Roho atakuchukua hatua kwa hatua. Kuna wakati ukiwa peke yako umejifungia, ulikuwa unaomba dakika 3. Lakini Roho atakufunulia, atakuwezesha, utasonga zaidi, unaenda dakika 5, dakika 10. Na hakuna kushindana kuomba. Hatushindani. Kila mmoja anafunuliwa na Roho kama atakavyo yeye, kwa mujibu wa mahitaji. Ngoja nikwambie mafumbo mengine. Hii itakusaidia kwenye maisha yako ya kila siku. Kuna wakati unajisikia roho ya kuomba, lakini uombee kitu gani hujui. Ha? Imewahi kupata hii? Hebu nione wangapi imewahi kuwapata hii. Sasa sikiliza. Ni kwa sababu wakati ule Roho wa Mungu kuna fumbo amelipata la huko mbele yako, anailetea akili yako, akili yako haiwezi kulitambua. Ukijikuta kwenye hali ya namna hiyo, piga magoti, mwambie Mungu, najisikia kuomba lakini sijui niombee kitu gani. Ikikupendeza nifunulie cha kuombea. Kama haikupendezi, Roho ajuae kuniombea akawasilishe maombi haya kwa jina la Yesu, amina. Rahisi namna hiyo. Utajikuta kuna kitu ambacho ilikuwa ni hatari kwa mbele yako, baadaye ikitokea ukipona, ndipo unasema kumbe ndio sababu nilijisikia kuomba siku ile. Endelea kidogo ndugu yangu.
Fungu la 11.
Ndio.
Maana ni nani kati ya binadamu ajuaye mambo ya binadamu, ila roho ya binadamu iliyo ndani yake?
Ndio. Aha.
Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Ndio. Haya. Umeona kwamba anayeweza kuelewa kitu cha mtu ni yule aliyeko ndani yake. Kwa taarifa yako, roho yako ina rekodi ya kila kitu. Kila kitu. Madaktari mlioko hapa wanaoniangalia, hasa wataalamu wa usingizi, wanasaikolojia mlioko hapa, wote mnajua hiki, mnafundishwa ya kwamba kwenye ubongo kuna sehemu panarekodiwa kila kitu, kila kitu. Na wakati unafanyiwa operation, wakati mwingine akili zikianza kupotea, kale kaeneo kakiguswa, kuna vitu unasema nafuu mkeo hakuwepo, maana huenda habari ingeishia hapo hapo. Ndio maana nawaambia hata siku ya hukumu ikifika, kama nitakukwaza unisamehe, Jumapili naondoka. Sikiliza, hata siku ya mwisho ikifika, mimi siamini kwamba eti mpaka sasa hivi malaika wa Mungu wana ngozi, wamekusanya, wanaandika matendo ya watu kwenye ngozi. Rekodi ya Mungu hatuijui.
Ile lugha ya vitabu ni ili tuelewe, maana tungeambiwa anarekodia nini tusingeelewa. Lakini saa ikifika ya hukumu, kila kitu kitaletwa hapo. Soma Great Controversy kule mwishoni, watu wa Mungu wakombolewa. Ellen White anasema waovu walipoangalia uso wa Yesu waliona makosa yao kana kwamba yameandikwa kwa kalamu za moto. Yaani ile ukipiga tu kwa Yesu uso pa video. Na uzuri wake ni huu, upindishi shingo, utabaki hivi tu umeangalia. Natamani jioni ya leo kila mtu aliyefika hapa aamue kudelete memory ya dhambi zake. Na inadeletiwa vipi? Ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Huyo ukimpokea, kale ka memory kanafutwa, kanakuwa empty. Yaani ile saa ikifika pakiletwa memory card yako usipate pressure. Maana kuna wengine akisikia haya fulani bini fulani, malaika anambia leta memory yake tuichomeke. Baba nakuomba tuyamalize sisi wawili. Tafadhali sana. Sikiliza. Yesu Kristo kama umempokea kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, memory card yako ikichomekwa inasoma empty. Haleluya. Zimefutwa ngapi? So mmoja aliuliza sema, Pastor, kama nimetenda dhambi na baadaye nikampokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nikatembea katika wokovu, lakini hapo katikati nikaanguka, kama ndugu yetu alivyotolea mfano, mnakumbuka mfano wake? Anasema nilimpokea alafu baadaye nikarudi nyuma. Je, nikimpokea Yesu tena, kumbukumbu yangu ya dhambi zile ipo? Yaani kama vile Mungu analeja book kwa mtazamo wa huyu kwamba ukikosea tena, kwa hiyo anakumbusha zile. Ni hivi, Biblia inasema kama magharibi na mashariki visivyokutana, na dhambi zenu sitazikumbuka. Una habari Mungu akikusamehe sasa hivi hapa, yaani sasa hivi ukapiga magoti kwamba msamaha kwa dhati, una habari kesho hakumbuki ya jana. Kwa ukianza kutubia tena ile ya jana, Mungu naye anauliza hivi, anaongelea anasema alipiga roba mtu. Sisi ndio tuna shida. Mtu alikuwa jambazi, amempokea Yesu, yuko kanisani, lakini watu tunamwangalia katika macho ya ujambazi. Mtu alikuwa changudoa huko kabisa, mnamfahamu, amempokea Yesu, yuko humu ndani, lakini bado tunamwangalia kwenye macho ya uchangudoa. Hayo hayo. Ukimwona tu anamnong'oneza shemasi tu kuhusu bahasha yake na maandishi, basi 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 basi, amekwisha huyu kabisa. Yaani ninachompendea Yesu, hakumbuki dhambi akishafuta. Unaanza haleluya, haleluya. Na hili huwezi kuliamini mpaka Roho wa Mungu akujalie. Ndugu zangu, bila Roho Mtakatifu hatuwezi. Naomba msimame. Wakati huo praise team ikija hapa mbele, niwaombe wale wote ambao wanasema, mchungaji, tunatamani kubatizwa siku ya Sabato. Saa imefika ya kumshinda shetani hadharani. Tembea uje hapa mbele. Mtu ambaye unasema nahitaji kubatizwa, naomba utembee uje hapa mbele. Saa imefika. Shetani tumtangazie hadharani ya Kwamba wewe unakwenda kubatizwa. Hivi tunavyoongea unaweza ukaja, njoo. Kuna watu tayari wanakusubiria, wachungaji wako hapa ili wakushike mkono. Saa imefika, tusiongee kwa kujificha tena. Tumwambie shetani hadharani, nimejitoa kumpokea Yesu. Mkiwa tayari mnaweza mkaendelea. Tembea tu uje.
Roho Mtakatifu, Kiongozi amini,
Tembea uje, tembea uje. Tembea uje, tembea uje.
utushike mkono,
Tembea uje, tembea uje.
wasafiri
Tembea uje. Uko nje, kimbia uje, kimbia, ingia ndani. Wewe ambao unasema nahitaji kubatizwa, njoo.
sauti ya
Tembea uje, tembea uje.
msafiri fuata
Naomba utembee, tembea uje, njoo.
za nyumbani,
Njoo. Tuna ubatizo siku ya Sabato hapa, njoo.
wewe ndiwe rafiki, msaada karibu,
Navuta kidogo kwa ajili yako uliyebakia huko, ambaye bado unapambana ndani ya moyo wako. Shinda hiyo roho, tembea uje. Tembea. Tembea uje. Tembea uje. Kuwa jasiri. Uje.
utupe
Makarani wa kanisa, fanyeni kazi yenu sasa. Tembea, tembea uje, tembea uje. Shinda hiyo roho inayokuambia ubaki. Tembea uje.
safiri fuata
Endelea kutembea, endelea kutembea. Endelea kutembea. Endelea kutembea. Nakusubiri wewe.
siku zetu za
Endelea kutembea, tembea uje, tembea uje, tembea uje. Tembea uje. Tembea, tembea uje. Makarani wote naomba mje mfanye kazi yenu. Makarani, tafadhali makarani. Makarani, njoo.
ila mbingu na sana utupe kusikia sauti ya upole, safiri fuata naongoza nyumbani.
Naomba tusikizane kidogo hapo. Tafadhali sana, kama unahitaji kubatizwa, njoo moja kwa moja. Ikiwa kuna watu walikuja hapa kwa ajili ya maombezi kwa ajili ya afya zao na huenda huwezi kusimama kwa sababu ya afya yako, naomba muweze kusogea.